Ni jukwaa la kodi na uwekezaji 2024 linalofanyika jijini Dar es Salaam na kushirikisha wadau mbalimbali kutoka sekta binafsi na sekta za umma. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ndiye alikuwa mgeni rasmi aliyemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ajenda kubwa hapa ni kuongeza ufanisi wa makusanyo ya mapato ya ndani.
Nchi nyingi ambazo tuko kwenye kundi moja la kipato cha kati cha chini zenyewe ziko juu ya asilimia 13. Kwa mfano, nchi ya Senegal wao wana asilimia 18.7. Zambia wana asilimia 16.8. Ghana asilimia 14.1. Cote d'Ivoire asilimia 13.9. Cameroon asilimia 13.3. Sasa ni kwa muktadha huo, serikali ya awamu ya sita tangu ingie madarakani imeendelea kufanya maboresho ya sera, sheria na mifumo yetu ya usimamizi wa kodi ili kujibu malalamiko ya wawekezaji.
Naye Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba akakiri kuwepo kwa changamoto kadhaa katika masuala ya kujenga uchumi ikiwemo makusanyo ya mapato ya ndani.
Ulipaji wa kodi kwa hiari, hasa matumizi ya mashine za kielektroniki na utoaji risiti, bado ni mdogo na unakumbana na visingizio vingi mno. Kwa mfano, kuna wakati kutoa risiti kunatumika kama discount, yani punguzo kwa muuzaji wa bidhaa anapotaka kumuuzia mnunuzi kwa bei nafuu. Mnunuzi anapoulizia bei anapewa kwamba kama unataka bei yenye risiti, bei yake ni hii, ambayo bei hiyo inakuwa juu kuliko anapopewa bei isiyo na risiti. Kwa namna nyingine, anaongozwa kukwepa kodi kwa kupewa bei isiyo na risiti na bei hiyo kutumika kama punguzo la bidhaa hiyo.
Hata hivyo, serikali imekuwa ikiendelea kufanya maboresho kadhaa ya kisera, kisheria na kikanuni katika kipindi hiki cha miaka 5 ili kuhakikisha mazingira bora ya biashara yanaimarika. Profesa Kitila Mkumbo ni waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji.
Tumeshafanya maboresho na mabadiliko ya kisera, kisheria, kikanuni. Katika maboresho hayo yapo 665 katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, mwaka 2019 mpaka mwaka 2023. Katika maboresho hayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, maboresho 416 kama asilimia 64 hivi yalilenga kuweka mazingira bora ya biashara na uwekezaji nchini.
Jukwaa hili la kodi na uwekezaji linataraji kuja na maadhimio kadhaa yatakayoiwezesha serikali kupanga bajeti yake ya mwaka wa fedha 2024 2025 itakayoiwezesha kukamilisha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.